Mmoja wameaga dunia kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha trela la kusafirisha mafuta, tingatinga lililokuwa likisafisha kokoto na gari ndogo aina ya Probox eneo la Murgus kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Malaba mapema leo. Inadaiwa dereva wa trela aliyekuwa akienda kwa kasi kutoka upande wa Eldoret alishindwa kulidhibiti na kugonga nyuma tingatinga lililopoteza mwelekeo na kugonga gari aina ya Probox lililokuwa limetokea upande wa pili. Watu watano waliokuwa kwenye Probox na ambao walikuwa wakirejea nyumbani baada ya kuzuru alikoolewa binti yao maeneo ya Busia walifariki papo hapo, huku wawili wakinusurika kwa majeraha mabaya. Wawili hao wanadaiwa kuruka kutoka kwenye gari hilo wakati wa ajali. Dereva wa trela alinusurika bila majeraha sawia na mwenzake wa tingatinga ambapo au pamoja na abiria wake ambao walitoroka na kuliacha tingatinga baada ya ajali hiyo. Licha ya ajali iliyokuwa inawakodolea macho, wananchi walifika na vibuyu na kufyonza mafuta aina ya dizeli yaliyokuwa yakisafirishwa.
Familia yangu walikuwa wanaenda kwa hiyo family kujulishana tuko na msichana yao. Kwa sisi Kalenjin tunatangulia nini? En Marakwet kutangulia kujulishana kwanza, alafu siku ya kuja kupeana mali ni baadaye.
Yeah, nilipigiwa simu na sister yangu nikaambiwa tunaenda side ya Kakamega, show up. So nikawa wish safe journey, and then by 9 ndio akanipigia simu tupatane MTRH that kuna gari ingine imepata ajali. So tukasubiri ambulance ya kwanza ndio ikafika, alafu ya pili, and then tukaambiwa wenye walisurvive ni watu wawili out of seven.
Sasa wakati tulikuwa tumekaa kwa maa hapa, tukasikia gari, kuna gari ilikuwa inatoka chini ikienda juu, na kuna gari ilikuwa inatoka Turbo ikienda Bungoma, na tinga ilikuwa mbele, lori ikatoka. Wakati lori ilikuwa mwendo wa kasi sana, na tinga ilikuwa inaenda pole. Sasa wakati tulifika, tukaona nini mbaya, tukafura pena ni kitu ni pu. Kuangalia hivi kumbe ni lori imegonga tinga. Sasa tukafika hapo tukajiuliza nini nini kidogo, kuangalia hivi watu tano wamekufa. Tena tukabaki hapo tukausikia tukapiga manduru hapa kidogo.